Nikukaribisha sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Majira pamoja na gazeti la Raia Mwema, lakini pia magazeti ya kimichezo na magazeti hapa Mwanaspoti pamoja na gazeti la Dimba. Gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyoandikwa hapa ni uamuzi mzito, serikali yaamuru kufungwa kwa shule kuanzia chekechea hadi kidato cha sita kutokana na corona. Vifaa vya kujikinga na maambukizi bei juu, wananchi wachukua tahadhari. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wagonjwa wa corona Afrika Mashariki ni Rwanda 7, Tanzania 1 na Kenya 4. Mambo yaliyosimamishwa ni kuzuia mikusanyiko mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, ikiwa ni pamoja na semina, warsha, makongamano, mikutano ya kisiasa. Lakini pili, kufungwa kwa shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari, kidato cha kwanza hadi cha sita kwa siku 30. Lakini pia kusitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania kwa kipindi cha mwezi mmoja. Mapito ya dereva teksi aliyembeba mgonjwa wa corona, habari ni katika ukurasa wa ndani. Matajiri walivyounga mkono vita dhidi ya corona duniani na wagonjwa wa dini walibebwa kwenda kupiga kura uchaguzi mkuu mwaka 1970. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi kumeandikwa corona ya tikisa, serikali yasimamisha michezo. Habari hiyo inachukua ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Huku ni ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni heka heka ya corona, uamuzi wa serikali. Moja ni shule zote zafungwa kwa siku 30, mikusanyiko yote ya kisiasa, michezo marufuku. Tatu, semina, mikutano nayo yapigwe stop. Lakini hoja za wananchi, moja ni msongamano, vyombo vya usafiri ipunguzwe. Pili, vimiminika vyenye dawa viwekwe kila kituo, na tatu, elimu ya kujikinga iendelee kutolewa makundi yote. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa ligi kuu bara yasimamishwa, ni agizo la serikali. Kambi Taifa Stars yavunjwa, wapinzani wa Simba, Yanga, ASFC kujulikana hii leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lulu azipongeza tuzo za AMVCA 2020. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni tishio corona, serikali yachukua uamuzi mgumu, shule zote zafungwa kwa siku 30, mikutano, michezo yapigwa stop, bei ya sanitizer, mask za paa na kuadimika. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mgonjwa wa kwanza nchini azungumza. Baa la corona, bei ya vifaa vinavyosaidia kujikinga na maambukizo ya virusi vya corona imepaa, huku serikali ikiwaonya wafanyabiashara kwa kupandisha bei ya vifaa hivyo. Lakini pia habari nyingine iliyopo katika ukurasa wa mbele ni Lema ashtuka polisi kudaiwa kumsaka kwa mitutu hotelini Kizimbani, madai ya wizi wa mabilioni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe kumeandikwa corona yatibua ubingwa Simba, serikali yaizuia kutangaza mapema, benchi la ufundi kukutana leo kujadili. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Beki Stars azuiwa Sauzi kwa corona, Kane agombewa na Juve pamoja na Madrid. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni mikakati kabambe kudhibiti corona, serikali yafunga shule zote kwa siku 30, yazuia mikusanyiko michezo yote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wahamiaji haramu 6 wa Ethiopia wanaswa na 7 mbaroni kwa wizi wa mabilioni. Kaya 540 za zingirwa na maji Rufiji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa ligi kuu yapigwa stop, Euro 2020 kuchezwa mwakani, Mobeto mbioni kuachia kazi mpya, lakini Pogba akusanya fedha kupambana na corona. Polisi wasimamisha pambano la soka. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho. Gazeti la Majira, habari kuu ni serikali yazifunga shule zote nchini. Waziri mkuu asema uamuzi huo utadumu kwa siku 30. Mikusanyiko yote yazuiwa kujihadhari dhidi ya corona. Lakini wafanyabiashara wasitisha ziara za nje. Sheikh Ponda, viongozi wa kisiasa watoa miongozo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wafanyakazi kizimbani kwa kutakatisha bilioni 2.2. Zitto aieleza mahakama alikozitoa taarifa za mauaji. Serikali yatahadharisha kuhusu mabwawa. Kamati ya wahakikishia ajira wakazi wa Mbagala, na mwanafunzi afa maji akiwa anafua sare zake. Lodhia, gesi asilia ya TPDC inatupa matokeo chanya, na 43 wakamatwa kwa kujihusisha na wizi wa maji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa serikali yasimamisha michezo nchini kuepuka corona. TFF wavunja kambi ya Taifa Stars leo kutangaza mwelekeo wa utekelezwaji agizo. Simba waiburuza Yanga kwa rekodi VPL. Corona yazuia pambano la Mwakinyo Ujerumani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Majira ukurasa wa mwisho. Raia Mwema, habari kuu ni sumu inavyotesa viongozi Tanzania. Hakuna mshukiwa aliyewahi kunaswa kupanga njama hizo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mwanamke wa kwanza kupiga mamilioni benki, na udhibiti corona, shule za fungwa siku 30. Ligi kuu bara Zanzibar nazo zapigwa stop. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wakimbizi wa Burundi waingiza silaha nchini. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia, lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Harmonize ameturudisha zama za kale, safi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Raia Mwema. Ukurasa wa mwanzo gazeti hili, ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni mtikisiko, serikali yasimamisha ligi zote, njaa kutikisa klabu, Karia aitisha kikao cha wadau kujadili corona kwa kina. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Hapa kuna maelezo ambapo anasema mapato, uamuzi wa kusimama kwa ligi na michezo kutaathiri mapato ya timu na serikali. Masumbwi, pambano la Hassan Mwakinyo la Ujerumani limesogezwa mbele hadi mwezi ujao kwa sababu ya virusi hivyo. Wavu, michuano ya wavu kanda ya 5 Afrika imefutwa licha ya timu kufika kwenye vituo. Kikapu, bei ya RBA nayo itasimama ikiwa ni utekelezaji agizo la serikali kwa umma. Riadha, safari ya kwenda kambini Kenya ya Simbu na Failuma imeota mbawa, Olympic njia panda. Lakini pia burudani, matamasha ya burudani nayo yasimama hadi hapo mambo yatakapotulia. Hii yote ni juu ya corona. Lakini pia mechi zote za ligi kuu za leo zimefutwa huku malalamiko yakiwa ni gharama za timu kufika vituoni mikoani tayari kwa ajili ya kipute hicho. Michuano ya CHAN na AFCON njia panda, Taifa Stars yajifua. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mhilu Lusajo jino kwa jino na Kagere, kihamia ubinafsi ni tatizo Jangwani. Skitasa Simba atajwa Yanga, UEFA nako kimewaka, Liverpool kama kawa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa ndo vile michuano Ulaya ya simama, Liverpool kusaka ubingwa wake. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia wanasema Juni 27 mwaka huu 2020 ndio siku ambayo fainali ya klabu bingwa Ulaya itapigwa. Mahrez akamatia rada za PSG, Man City wa mkomalia. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni usajili mpya Simba Sports Club waanza kimya kimya, Morrison atajwa, nyota TP Mazembe, Mamelodi wapigiwa hesabu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yaja na bonge la surprise, wachezaji kulipwa stahiki zao, maboresho ya kikosi yanakuja. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Striker AS Vita ataka namba Simba, avutiwa na kiwango cha Deo Kanda. Corona yapiga stop ligi kuu, Corona yapeperusha Euro 2020. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukweli Mkude anazingua bwana, Simba Yanga roho juu FA. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa kisa corona, fainali Euro 2020 zafutwa, Liverpool kujua kama watacheka au kulia, mkwanja wa Liverpool wafunika vigogo Ulaya, na Fernandes asema nitatesa sana Old Trafford. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Huu ni ukurasa wake wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, ambapo nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Raia Mwema na magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi na baada ya hapo atakuja Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.